Mheshimiwa sana Baba Provinsiali, ndugu wa Francisco wa Kapuchini na wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Niko hapa kutoa salamu za heri na matashi mema kutoka Jimbo Katoliki la Mahenge. Leo hii katika jimbo letu la Mahenge tunayo furaha kujumuika nanyi ndugu wa Francisco wa Kapuchini kwa sherehe hizi za jubilei ya miaka 100 ya uwepo wenu nchini Tanzania na kwa namna ya pekee kabisa jimboni Mahenge. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii ya imani ambayo iliasisiwa na wamisionari wetu walioitikia wito wa Bwana Yesu Kristo usemao, enendeni duniani kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Tunapata kutoka Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Kwa hakika mbegu hiyo iliota ikakua na kukomaa katika jimbo letu. Maadhimisho ya jubilei hii yawe kwetu kwa nafasi ya kujipatia muda wa kukumbuka kwa moyo wa furaha na shukrani kazi na matunda ya wamisionari hao, na hivyo kutufanya tuungane na mtunga Zaburi tukisema, mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi ya 136 mstari wa kwanza. Ni kweli katika kipindi chote hiki chote cha miaka 100 ya uwepo wa ndugu wa Kapuchini nchini Tanzania na hususan jimboni Mahenge, tumeonja fadhili nyingi ambazo tumezipata si kwa mastahili yetu, bali ni kutokana na upendo wa Mungu kwetu sisi. Mafanikio tuliyopata katika kipindi chote hicho chote yametokana na moyo mkuu wa sadaka wa wamisionari, na ndio uliowezesha kupandwa kwa mbegu hiyo ya neno la Mungu na kuitunza ili ikue kama mmea na kuzaa matunda katika jimbo letu. Kazi hiyo ilifanywa kwa sadaka na ujasiri mkubwa. Mazingira waliofanya kazi yalikuwa magumu, lakini kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu hawakukata tamaa na walishinda magumu yote. Wamisionari hao hawakuishia kupanda neno la Mungu tu. Popote walipoenda walihakikisha kuwa wanamhudumia mwanadamu kimwili na kiroho. Ndio maana ndugu wa Kapuchini walikubali kulilea jimbo la Mahenge tangu lilipozinduliwa, wakaweza kutembea pamoja nasi hadi siku ya leo. Tukio hilo la leo linatukumbusha miaka 100 iliyopita ambapo kundi la kwanza la ndugu wa Kapuchini na masista kutoka Baldegg Uswizi waliwasili Kwiro Mahenge na kupokea kazi toka kwa Padre Gustav de Vulda ambaye alikuwa ni misionari wa Afrika, na huyo padre alikaa nao kwa takribani miezi miwili. Tunapomuona Baba Egfried siku ya leo, mmoja wa misionari wa Kapuchini wa mwanzo kuja Mahenge siku ya leo hapa Kwiro, tunakumbuka mchango wa ndugu wa Kapuchini wengi waliojikita katika huduma za jamii, hususan sekta ya elimu, ili kuhakikisha kuwa imani inajengwa katika ufahamu, na ufahamu unahitaji elimu ili mwanadamu aweze kumudu maisha yake ya kila siku. Kupitia elimu, kanisa limeweza kuandaa viongozi mbalimbali wa kanisa na serikali kwa ujumla. Mwenyezi Mungu arudishie mara mia kwa juhudi na ukarimu wenu wote. Kwa namna ya pekee kabisa pia tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu Edgard Maranta aliyeweka wakfu kuwa askofu wa vikari ya Dar es Salaam tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 1930, wakati huo Mahenge ikiwa sehemu ya vikariati hiyo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Maranta akishirikiana na ndugu wengine wa Kapuchini ndio waliolifanya jimbo la Mahenge lipige hatua kubwa kiroho, kielimu, kiafya kupitia huduma mbalimbali za jamii. Haya tunayoona sasa kwa kiasi kikubwa ni sehemu ya mafanikio kutokana na juhudi na sadaka walizozitoa wamisionari wetu. Tunawashukuru hao wote waliosaidia kuendeleza kazi hiyo na kufanya neno la Mungu na huduma za jamii zienee sehemu mbalimbali katika jimbo letu. Hayo tunayachukulia kama matunda yaliyotokana na kazi nzuri za wamisionari hao Wakishirikiana na waamini wa jimbo letu katika kuleta ufanisi huo. Tunazidi kuomba kwa imani kwamba adhimisho hili la kilele cha jubilei hii jimboni Mahenge liwe mwanzo wa kipindi kipya katika safari yetu ya kuelekea kwenye nchi ya ahadi, huku tukiweka matumaini yetu kwa Bwana na kudumisha yale yote yaliyoanzishwa na wamisionari wetu. Kwa mara nyingine tena tunapenda kuwatakia heri na baraka tele za Mwenyezi Mungu kwa jubilei hii. Tuendelee kutembea pamoja katika safari hii ya kiroho, huku tukimwomba Mama Bikira Maria awe pamoja na sisi sote, atusaidie, atusindikize katika safari hii yetu, ili siku moja tuunganike naye katika uzima wa milele. Kwa maombezi ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi, msimamizi wa jimbo letu, Mwenyezi Mungu alianzisha yote katika jimbo letu, yeye mwenyewe naye akamilishe. Tumsifu Yesu Kristo.